Muda sio mrefu tutakuwa nimeshafika hapo, mwambie nisubiri. Haya. Dada karibu.
Asante. Za asubuhi.
Shikamoo. Sawa.
Marhaba.
Vipi kwa wajambo?
Hawajambo.
Kulikoni mbona surprise ya bila nani taarifa?
Wewe ndio una surprise kwa sababu kwako hapo, lakini hukujua aliyelala aliyeshinda hujui. Tulikuwa unarudi hujui familia yako ikoje, maana mimi nimekuja toka jana lakini sikuona umekuja saa ngapi sikujua, yani naona unaondoka tu. Ndio labda ndio desturi yako unaishi na familia yako, siwezi kujua, nisikuingilie juu ya hilo.
Karibu.
Asante.
Sasa mimi ngoja niwahi kidogo kazini. Alafu then tutakukuta jioni.
Saidi, haya maisha anayoishi Blandina humu ndani, unaona yuko sahihi kwa upande wake?
Ndio leo kuleta. Kuna shida gani? Yaani umefika hapa unaanza kuniuliza. Wewe ndio umekuwa mama mwenye nyumba hii.
Mbona sasa tunaongea kama vile wagomvi tena?
Kwa hiyo dada, hilo ndio lilokuleta hapa kwangu, la kuja kuwa wewe ni balozi wa UNICEF. Si ndio maana? Sasa maisha yangu hapa, hebu yaache kama ulivyokuja na uondoke.
Vipi, mbona unashtuka sana? Tatizo nini?
Kobi, sipendi hiyo tabia yako. Na ni zaidi ya mtu huwa nakuonya. Kwa siku mama na mama mkubwa kwa hii tabia yako.
Funga mdomo wako. Unamaanisha ni kuongea hivyo? Alafu unavyoonekana una hasira na mimi sana. Basi poa. Usiogope sawa? Tambua anasema binamu nyama ya hamu. Hasa kuna ubaya gani mimi kwa na wewe? Jiongeze mtoto wa kike. Mimi ndo nishakupenda hivyo. Na kama ukijua hamna msichana mwingine penda kama wewe.
Mpaka saizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa kanisani.
Kanisani mpaka saizi?
Mama, kanisani kupo kuna mgonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kumsalimia, ndio maana nimechelewa kurudi nyumbani.
Hujanipigia simu kwa nini? Alafu napiga simu yako haipatikani.
Ilizima chaji mama.
Hauwezi kuazima simu hata kwa wenzio ukamtafuta. Unataka kulivamia jiji wewe. Lakini si unajua maisha yako? Unajua ulikotokea ni wapi? Unataka kulivamia jiji mdogo wangu. Si ndio? Unataka kufuata tabia za mjini, si ndio?
Leta simu yangu. Tabia ya kuchunguzana chunguzana humu ndani imeanza lini? Alafu ulikuwa unatafuta nini kwenye simu yangu?
Yaani naomba usinivuruge. Kwanza usinivuruge. Hivi humu ndani ina maana kwamba kuna mipaka baina yangu mimi na wewe? Kuanzia lini? Ujinga wako na upumbavu wako unaofanya ndio unakupa wasiwasi humu ndani. Nishaelewa kila kitu. Nishajua kila kitu. Hedis ni nani?
Edis?
Ndio, Hedis ni nani? Ameomba 500,000. Umeshampatia 300,000, bado 200,000. Alafu leo ana miadi ya kwamba anataka kuonana na wewe. Who is Hedis?
Hivi unazungumzia nini wewe mwanamke? Unachokizungumzia ni kipi? Hizo SMS umezikuta kwa nani?
Kwenye simu yako.
Hebu shika simu onyesha hizo SMS unazozizungumzia. Ha, nini? Leta simu yangu.
Unajiona mjanja kuzifuta sio? Humu ndani ujenzi umesimama. Mtoto ni mwezi wa 6 hajaenda shule. Alafu eti unazuzuka na wanawake. Mbona wewe mwanaume zuzu? Sasa nakuahidi nitakufuatilia hatua kwa hatua, nitakukomesha.
Saidi, nadhani unataka kujisahau. Tena umejisahau kabisa.
Hivyo nakumbuka baada ya marehemu babake Blandina kufariki, wanafamilia walikaa ukoo mzima wakakuteua wewe kama msimamizi wa mali ikiwemo na Blandina. Mbona siyaoni hayo?
Umemaliza kuongea ujinga wako? Maana nitauita ni ujinga kwa sababu umekuja kuangaza maisha ambayo hayakuhusu.
Unaelewa maneno unayotoa mdomoni mwako? Mimi nahisi kama ninachokiongea unielewi vizuri. Namaanisha kwamba paka kukukabidhi walihitaji umsimamie Blandina, umsomeshe, umlee katika maadili mazuri, lakini nashangaa mtoto anaishi katika maadili magumu sana, mazingira ni magumu. Blandina haendi shule. Blandina anaishi vibaya. Blandina analala pabaya. Hali ya kuwa watoto wako wanasoma shule za gharama, wanalala pazuri, wanakula chakula kizuri. Saidi, kweli unaona huo ni ubinadamu kweli?
Alafu swala la wewe kuniambia Blandina nimsomeshe, atatusaidia nini katika ukoo wetu huyo mtoto?
Alafu Saidi, shusha, shusha kidole chako, kumbuka unaongea na dada yako. Hizo bangi zako ni za kitoto sana.
Unataka niongee na dada ambaye haheshimu mji wa mwenzake?
Huu ni mji wako wewe.
Ni wa nani?
Hebu usinifokee, utabaki kuwa mdogo tu kwangu wewe. Usinitishe kuwa na hicho kitambi cha kuzuru mali za huyu mtoto. Unahisi kwamba ukipanuka na kunifokea nitakuogopa? Nitakuogopa Saidi? Ninachokitetea hapa ni haki ya Blandina. Ulitakiwa umlee mtoto vizuri, lakini isipokuwa umeanza kumnyanyasa mtoto. Mtoto anaishi maisha ambayo haieleweki. Nasimama hapa kukushauri kama dada yako, unaniona kama mpita njia na kunifokea. Tuko hapa kwa ajili ya kuyajenga, mdogo wangu.
Hebu acha kunisumbua.
Haya maisha unayoishi na Blandina ni mabaya.
Acha kunisumbua. Na kama ukiona inafaa hapa kuja kunichunguza, tafadhali umepotea njia. Kama umekuja kupumzika, pumzika na uondoke, kisha utoke hapa kwangu. Tokomee kabisa. Sitaki fujo mimi hapa.
Saidi, unakuwa jeuri. Mimi naongea haki, unakuwa jeuri. Hivi wewe Blandina kumwachisha shule unaona ni sahihi nani Saidi? Hiyo imekaaje kwako?
Hivi dada, kuku anayeozesha mayai anafaa kwa mfugaji? Na kuuliza anafaa kwa mfugaji?
Leo
Mbona hata ufikiri dada?
ungekuwa ni mzima kabisa wewe, ungenielewa ninachokisema. Sikutukani ila na kuelewesha mdogo wangu. Kwa nini unanichukulia kama adui? Haya maneno unayoongea hapa ni kama utumbo. Sina kuelewesha. Kwa nini hutaki kuwekwa njia iliyonyoka? Bali unataka kupita kona mbaya. Kwa nini?
Sasa naomba unielewe na unisikilize. Sitaki kujibizana na wewe. Kwanza hapa tambua upo kwa nani. Heshima na itifaki zingatiwe.
Nipo kwa marehemu kaka yangu, sio kwako.
Sasa
We ni mpitaji tu hapa, naomba ujitambue.
kwa marehemu kaka yako. Kwa hiyo hapa panatambulika ni kwa nani? Kama ni kwa marehemu kaka yako, panatambulika kwa nani hapa? Balozi mwenyekiti ukienda kumuuliza panatambulika kwa nani hapa?
Wewe ni kama mpangaji, wewe ni kama mpangaji. Tena ungenyoka hivi, nitakuharibia.
Sasa nisikilize. Mimi nakwenda. Sihitaji usumbufu.
Sikiliza Saidi, nikwambie.
Mimi nakueleza nakwenda. Nakwenda. Nikirudi jioni nisikutane na habari hizi.
Hebu naomba unisikilize.
Na kama umeona kwamba
Nisikilize sasa. Saidi, nisikilize. Naomba dakika moja. Ushauri nilokupa unaona nakutukana. Tunayoongea hapa unaona kama ni takataka. Sasa sikiliza, ustawi wa jamii unakustahiki wewe. Sitakuhurumia, na kama ni undugu ufe.
nini? Ustawi wa jamii. Wewe ukiyafahamu ya huku, wenzako tunawafahamu ya huku.
Mimi najua utacheka sana, lakini mwisho wa siku utalia.
Acha ujinga.
Muone na kuona kama karatasi sio kuwa na maandishi.
Kitu cha mwisho, naomba utege sikio unisikilize kwa makini. Naomba hichi kitu kibaki kwa siri yangu na wewe. Endapo ukijaribu kumwambia mama au mtu yote, utaona kitakachotokea.
Nyo, huna hata aibu. Mshenzi wewe, ngoja nikufunze adabu.
Sasa naomba hii tabia isijirudie. Unanielewa? La sivyo nitakukataza kabisa kwenda kanisani. Kwa sababu haiwezekani wewe nimekutoa nilikokutoa uje unibadilikie wewe mtoto wa watu. Kwanza sijui hata ulikotokea. Kwani usijiheshimu? Mimi ni kama mzazi wako. Naomba hiyo tabia uache.
Ndika. Utachukua maamuzi ambayo unayajua wewe. Umenielewa? Sitaki urudie tena hiyo tabia.
Endelea kufuatilia. Humu ndani tutaishi kukerana kila siku kwa kutokuaminiana na kusingiziana mambo ya kijinga kijinga.
Sawa. Kusingizia ama ni kweli, nitakukomesha.
Hebu sogea huko. Kila siku huyu mwanamke na nini huyu? Kila siku ni maneno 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 maneno. Yataisha lini? Ngoja. Nitakukomesha. Wewe si unajikuta mwamba, nitakukomesha, subiri. Migogoro haitoishia humu ndani kama utaendelea kunifuatilia.
Yaani wewe kama ana utatambua una mwanamke ama una nini? Yaani nitakufuatilia mpaka useme kweli nina mwanamke. Yaani wewe nitakukomesha. Hiyo ni ahadi nimekuwekea, nitakukomesha.